Alright, so hii hapa ni recap ya matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye sherehe ya mtoto wa Nandy anayekwenda kwa jina la Kenaya, ambaye mtoto huyu bwana siku ya jana ndo alitimiza mwaka mmoja. Of course picha ziliachiwa kwa mara ya kwanza. Wale wote ambao tulikuwa hatumfahamu Kenaya, siku ya jana tuliweza kuiona sura yake, and of course macho ya mama, halafu pia amechukua baadhi ya vitu kutokea kwa baba. Kiukweli kapati kalipendeza sana, na kitu ambacho kilifurahisha zaidi ni jinsi ambavyo mastaa wengine walikuja kushow love, akiwemo Rola. Yes, Rola na Kenaya hawajapishana sana. Kwa hiyo Whozu alimpeleka mtoto wake Rola kwa ajili ya kwenda kusherehekea birthday ya mtoto wa Billnass pamoja na Nandy. Of course hiki ni kizazi ambacho kitafuata, so watoto wao wanaanza kuwa marafiki mapema, yani kama tunavyoona mtoto wa Mona Lisa pamoja na mtoto wa Kajala. Okay, so Gigy Money pia aliweza kuhudhuria hii party. Of course alimpeleka Maira pale. Unajua wale mastaa wote ambao walikuwa na watu, I mean wenye watoto waliweza kupeleka watoto wao pale. So Gigi alikuwa Bennett sana na mtoto wa Whozu. Unajua Gigi na Whozu ni washikaji ile kinoma, yani ni wana wana sana. Kwa hiyo anapokuwepo Whozu basi huwezi kumkosa Gigi mara nyingi, japokuwa kwa sasa hivi kidogo ule ukaribu umepungua kwa sababu Wema anabana mpaka penati. Ehe, sasa jamani, mambo ndio yanavyokuaga nyumbani. Nandy akiwa nyumbani, apart from music, apart from business, akiwa analea ndio anakuaga hivi, very simple mama. Anyway, kiukweli kabisa Kenaya alipendeza sana, yani sijui hata nielezeje aka katoto jamani kalivyo kazuri. Kosa na uzuri unachangia jamani, au sio? Lakini pia Nandy aliweza kuvaa vizuri kama kawaida yake. Nandy waga akosei kabisa katika swala zima la style, lakini waliweza kuvaa blue bahari, kitu ambacho hatujazoea kuona katika birthday ya mtoto wa kike ama katika gender, inaitwa nini? Gender nini jamani, mnikumbushe hapo kwenye comment ambayo inaoneshaga jinsia ya mtoto. Hatujazoea kuona mtoto wa kike akiwa amevaliwa nguo za blue. Hizi tumezoea kuona za mtoto wa kiume, lakini Nandy ameamua kuwa unique, akavaa blue bahari and then akaja akavaa nguo nyingine akambadilisha mtoto pia. Kwa hii ilikuwa ni second interest kwa Nandy pamoja na Kenaya wake. Jamani, walidamshi ile kinoma. Unajua ile furaha ya kuwa na mtoto wa kwanza. Wewe baba, I mean wewe mama ni mtoto wako wa kwanza, una experience ukiwa ndani ya ndoa na mumeo yuko hapo anakusupport and everything, lazima utaenjoy sana. Lakini kitu ambacho kimekuja kunikata ni hii crop top ya Gigi jamani, sherehe ya mtoto. Sherehe ya mtoto unavaje crop top jamani Gigi? Anyway, lakini pia alipendeza pamoja na yote, ila Gigi pia alipendeza kama mnavyoona, japokuwa iko kitovu kidogo ingefunika ingekuwa poa, kwa sababu unajua hii ni sherehe ya watoto. Of course kuna kina Kenaya, lakini kuna wengine ambao ni wakubwa kubwa kidogo walikuwepo hapo. Sasa inakuwa haileti taswira nzuri. Unajua kunapokuwa na sherehe ya watoto ni lazima na wewe uvae kiheshima kidogo kama mama, unajua japokuwa ni mama wa kidigitali ni sawa, lakini sasa kuna ile namna ambayo unavaa ili usipate taswira mbaya bana.
Mama. Safi sana jamani, mtoto amefanana pande zote mbili, mguu ni wa Kinondoni kabisa.
Mmesikia hapo ulipotajwa mguu Nandy alivyokata ile bombastic side eye. Watu wamekuwa wakimtania sana Nandy na kusema miguu yake iko namna gani na nini. Sasa akaona oho, MC unataka kuchoma.
Haya jamani, tunaomba tulishane keki hapo. Baba na mama pamoja na mtoto, mwangalie jinsi gani ambavyo keki zinalishwa. Aidha ni mtoto atawalisha baba na mama, au baba na mama anacheza kama pele hapo.
Sasa ikafika ule wakati wa kupiga picha za kumbukumbu bwana, picha za familia. Kilichokuja kutokea, Kenaya si akaanza kulia, yaani ile kulia non stop. Hii moment bwana waga zinakuepogi sana hizi za kukosa kumbukumbu kwa sababu ya kilio ama kupata kumbukumbu ambayo ina kilio. But it's a cute moment kiukweli, ni beautiful moment kwa ajili ya familia kwa sababu italeta kumbukumbu nzuri. Wewe ulikuwa unalia kwenye birthday yako. Anyway, nikujuze tu kwa wewe ambaye ufahamu, huyu ni mtoto wa pili kwa Billnass. Billnass ana mtoto mwingine. Sizungumzii huyo mnayemzushiaga mtoto wa Hamisa Mobetto, no, nazungumzia mtoto wake mwingine anaye wa kike nadhani Nandy aliweza kuzungumza hilo akasema anafahamu kwamba Billnass ana mtoto mmoja wa kike kama sijakosea, na huyu Kenaya ni mtoto wa Billnass wa pili.
Mama. Safi sana jamani, mtoto amefanana pande zote mbili, mguu ni wa Kinondoni kabisa.
Basi sawa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea katika birthday ya Naya ama Kenaya ndio kama hayo. Na kama hujamfollow Kenaya jamani, tayari yuko Instagram Na hii unaiona hapa ni video ambayo Kenaya ameposti kwenye ukurasa. I'm sorry guys, I'm sorry. Nimefurahi sana kwa mtoto mdogo kama Kenaya kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. So Kenaya ameposti, alafu ametuambiaje? Her best trip Paris, trip yake pendwa Paris. Comment ziko 252 ndani ya masaa 8. Kenaya huyu mnayemwona hapa ndiye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. So guys, nendeni mkamsupport, mkamfollow, mpaka sasa hivi ameshafikisha followers 102,000. Page yake imefunguliwa jana mida ya saa 6 mchana, lakini leo imeshatimiza followers 102,000. Makofi. Kenaya ni hatari, amezaliwa na superstar. Anyway, tunasubiri kuona endorsement, matangazo na vitu vingine kama hivyo vikimwendea Kenaya, kwa sababu huyu mtoto unajua amezaliwa na nyota. Yaani ni mtoto ambaye amezaliwa tu na kuwa star. Kwa sababu binafsi mimi namuona ni kama tayari ameshakuwa star kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Amekuwa mtoto ambaye anarepostiwa sana kwenye pages za udaku, lakini haandikwi vibaya. Kuna baadhi ya watoto walipozaliwa waliripostiwa kwenye pages za udaku, lakini maneno ambayo yalikuwa wanaandikiwa, jokes, utani pamoja na bullying zilikuwa ni nyingi sana kuliko pongezi na vitu vingine kama hivyo. Lakini Kenaya katika first birthday yake amepata pongezi nyingi, watu wamempenda, wamemsifia. Bwana, ndo hivyo. Sasa Kenaya kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani hapa anazungumzia mtoto wa Nandy, anasema kwamba within just 6 hours tu, kweli Kenaya, Watanzania wamekupenda. Sasa hapa ni mama yake ama baba yake ndo aliandika hapa. Aliendelea kwa kusema kwamba huo ni upendo unaotakiwa kuutunza kwa kuwa mtoto mwema na kuheshimu watu wote. By the way, inabidi keki yako tuikate fuego. Kuna eneo I think inaitwa Fuego. Alafu akamaliza kwa kusema kwamba Ijumaa hii ikiwezekana uwepo na wewe ushuhudie video ya Maokoto inavyokwenda kwenye historia. So huo ni ukurasa wa Kenaya na mama yake amefurahi mno. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli kwenye hiyo birthday ya Kenaya, unaambiwa, alafu ilinoga ile kinoma, yani ilipendeza hasa. Mimi nimependa viatu vya Nandy. Amevaa indoor slippers. Yes guys, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Angalia palivyopambwa, angalia palivyopendeza huko juu, mataa ya kumwaga. Na nadhani mnaelewa Nandy anavyopenda shughuli. Nandy mara nyingi waga anapenda sana shughuli, na inapokuwa nyumbani kwake shughuli, basi waga anahakikisha kwamba mambo yote yanaenda vizuri zaidi. Na huyo ndio Kenaya jamani. Hapo amepigilia wigi lake. Sipati picha mimi Kenaya huyu akija kuwa msichana. We, Billnass itabidi afuge simba, sio mbwa.
You know me not have to pretend. I see.
Basi sawa guys, I think mpaka hapo mimi sina la ziada. Niwatakie tu wakati mwema. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.